Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, na mimi nimeona mwelekeo wake, nini anataka kwa sisi watumishi wa umma, wataalamu, viongozi mbalimbali, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma na inawafikia bila maumivu yoyote. Tunapokuwa tunakutana na watumia maji, tuangalie sasa gharama zetu za uendeshaji, tunakusanya nini na tunabakiwa na nini, ili mradi ule mradi uendelee kuwepo, huduma ya maji wananchi waendelee kupata. Kwa sababu lengo ni nini? Lengo tunakusanya hizo fedha kuhakikisha kwamba matengenezo ya miundombinu ya kwenye zile pointi zinazotoa maji na vifaa mbalimbali, fedha inapokuwepo inaendelea kuimarisha matengenezo yatakapokuwa yakijitokeza, na huduma ya maji inaendelea kupatikana. Kwa hiyo niwaombe wakati wa majadiliano yetu hilo nalo tulione umuhimu wake, kwamba tuhakikishe tunasimamia, na wale wenye viti wa bodi hakikisheni mnakuwa na management nzuri na usimamiaji wenu uwe wa kuridhisha.
Hoja kubwa za wadau ni kuhusiana na upatikanaji wa huduma ya maji, lakini niseme tu baada ya kuanzishwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, walau tumeweza kupiga hatua kubwa kwa kipindi hiki kifupi. Wakati tunakabidhiwa wilaya ilikuwa na huduma ya maji kwa 43%, lakini hadi sasa huduma inafikia 73%. Kwa unaweza ukaona kwa kipindi kifupi jitihada kubwa tuliyoweza kuifanya. Lakini kwa mwaka huu uliopita wa fedha tumeweza kukamilisha miradi mitatu, miwili ikiwa kwenye ufadhili wa P4R na mradi mmoja unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi wa Igenge. Kwa hiyo miradi hii yote imekamilika na inaenda kuongeza huduma kwa wananchi wetu. Sheria namba 5 imezingatia upangaji wa bei za maji. Kwa mujibu wa sheria hiyo imeelekeza kwamba upangaji wa bei za maji vijijini unafanywa na wataalamu wakishirikiana na zile bodi zao ngazi ya jamii. Baadaye mapendekezo yao yanapelekwa kwenye mkutano wa jamii, kwa maana ya mkutano wa serikali ya kijiji, wanawaelewesha kuhusiana na bei husika. Halafu then baada ya kukubaliana, bei hizo zinapelekwa kwenye bodi ya RUWASA makao makuu kwa ajili ya kupata kibali au approval ili ziweze kutumika. Kwa hiyo bei hizi zote zimepangwa kuzingatia utaratibu huo wa kijamii na zinazingatia pia gharama za uendeshaji.
Kutoka kipindi hicho mpaka leo tunavyozungumza hivi, uendeshaji umekuwa ni mzuri. Lakini pia nipende kuishukuru serikali, imeweza kutenga mamilioni ya fedha kuhakikisha kwamba inatekeleza miradi ambayo ni mikubwa kuhakikisha kwamba inatatua changamoto ya maji kwa baadhi ya wananchi wa kata ya Isenengeja. Kuna mradi mkubwa ambao umemalizika na mpaka sasa hivi unatoa huduma endelevu katika kijiji cha Mahando. Lakini pia kwa taarifa ambayo imetolewa na meneja wa RUWASA ni kwamba serikali imeleta kiasi cha fedha katika wilaya ya Misungwi kuhakikisha wanatekeleza mradi mwingine mkubwa ambao kiasi cha fedha kilichotengwa ni zaidi ya milioni 500 ambazo zitatekeleza mradi wa Mwagirigiri ambao upo katika kata ya Nunduru. Hivyo ndugu waandishi wa habari, tunaishukuru sana serikali licha ya kwamba miradi hii imekuwepo, kumekuwepo baadhi ya changamoto, baadhi ya taasisi zimekuwa zikishindwa kulipa bili za maji, changamoto ambayo inapelekea kusuasua kwa uendeshaji wa miradi. Lakini tumeendelea kutoa elimu kwa taasisi hizi kuhakikisha kwamba zinaendelea kulipa bili za maji, kuhakikisha miradi yetu inakuwa ni endelevu.